Idea tano za biashara ambazo naona unaweza ukazifanya kutoka hapa Dubai baada ya kutembea kwenye masoko huku tofauti tofauti. Idea ya kwanza ni biashara ya perfume. Biashara hii kwa hapa Dubai unaweza ukapata perfume za kupima zile ya kwa bei nafuu sana, ni perfume ambazo ni original zinakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni sehemu sahihi sana ya kupata hizo perfume. Ni idea nyingine ya biashara ambayo tumeweza kuiona hapa ni ya kununua gold. Gold jamani, hapa ni gold ni original kabisa, no fake zone jamani. Kwa hiyo ambao unatamani kufanya biashara, unataka customize bidhaa yako ya hizo jewelry, basi ni sehemu sahihi ya kufanya. Idea nyingine, unaweza ukaifanya biashara hapo ya restaurant, yani ukafungua restaurant ambayo ukiwa unatangaza chakula cha nchi yako. Ya kitu kingine ambacho hapa kuna uhaba wa vyakula vya kutoka kwenye nchi ambayo wewe unatokea, mfano Tanzania, ukafungua restaurant ya Kitanzania ya na kitu ambacho utaweza kukimarket kwa muda mrefu hapa. Idea ya nne ni maabaya. Katika kitu ambacho nimeagizwa sana, watu wamenitagi sana, wanataka abaya zile, basi hii ni sehemu sahihi ya kupata, kwa sababu wana customize, yani wanashona wenyewe kwa mikono, vitambaa vyao ni original kabisa, ni mazuri sana. Kwa hiyo ndio mji wenyewe wa Islam, ndio. Kwa hiyo naona ni sehemu pekee ambayo unaweza kaanza kununua mabaya yako hapa. Yes. Idea ya tano na ya mwisho, unaweza ukafanya biashara ya simu jamani, ya simu, laptop, and electronics zote jamani zinapatikana hapa kwa bei nafuu sana. Na kitu ambacho kinafanya electronics zikawa bei nafuu ni kutokana na kwamba gharama za usafirishaji kutoka Dubai to Tanzania ni nafuu. Kwa hiyo ndio maana ni sehemu sahihi ya wewe kununua bidhaa ambazo ni original za electronic na kuzisafirisha to Tanzania. So follow me for more tips za kuendelea kununua bidhaa kutoka hapa Dubai, and bye bye for now.